Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yanga yake sijazungumza, nikasema hapana, nipige simu.
Ndio.
Wewe ukae mbali, damu sije zikakurukia, niachie hao wachambuzi hapo nijadiliane nao.
Ndio. Unaanza na nani? Na George Jobu unaanza na nani?
Huyo Jojobu, alafu utaleta wengine wanaofuata. Nataka uwaulize swali jepesi tu, wanavyosema Yanga imeshuka kiwango, fakti yao ni Yanga kuwashindi magoli 5.
Ndio.
Fakti yao ni nini? Kwa sababu inawezekana kuna mgeni anasikiliza Sports Arena sasa hivi anaweza kudhani hii timu inaitwa Yanga labda ipo nafasi ya 14. Watuelezee with fact kwamba unaposema timu imeshuka kiwango, fact ni hipi ambazo zinasapoti mjadala wao. Yaani hapo ndo sijapaelewa hapo.
Hebu Jojo, mimi nakaa mbali, namwachia George Jobu hapa.
Sasa wewe ukae mbali, damu sio zikakurukia, niachie hao watu hapo. Ehe.
Eh bwana George Jobu, umemsikia Ally Kamwe?
I think wanapata pointi 3, lakini they are not up to the standard ambayo wao wenyewe walikuwa wameiset msimu uliopita kiuchezaji, na nadhani hiyo watakuwa wanafahamu. Na tukisema hivyo including numbers, kwa sababu hatujaziweka sawa tu numbers, lakini numbers zao pia wao wenyewe wanajua kama numbers ziko chini kulingana na vile ambavyo walikuwa wameanza msimu uliopita.
Namba za wanasema ziko chini kulingana na msimu uliopita.
Hapo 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 kwenye namba, tuanzie hapo hapo. Anamaanisha namba kwa maana ya ball possession, anamaanisha namba kwa maana ya passing, kwa maana ya goals ambazo tunafunga, goli ambazo tunafungwa. Anamaanisha namba kwenye aspect ipi, au ana generalize tu kwamba namba haziko sawa? Namba kwenye engo ipi?
Of course ukizungumzia numbers kwenye upande wa kufungwa nadhani wameimprove kwa sababu mpaka msimu uliopita mpaka sasa hivi obviously walikuwa washaruhusu goli. Kwa hapo kwenye hiyo aspect of course wameimprove hapo.
Oh, namba moja. Kwa hiyo kwenye namba hiyo tumeimprove.
Kwenye namba hiyo umeimprove.
Twende namba mbili.
Yeah, hiyo wala haina doubt kwenye, yeah, hiyo haina mjadala kwa sababu ndo timu pekee ambayo haijaruhusu goli so far.
Haina mjadala.
Ukienda kwenye namba,
Kwenye mechi 7 msimu uliopita Yanga alikuwa na pointi ngapi kwenye namba?
kwenye swala la point hapo pia pako sawa. Kwenye point achieved, yeah,
Tumeimprove.
Lakini magoli tofauti.
kwenye point achieved iko sawa. Kwenye point achieved, yes of course, kwenye point achieved iko sawa.
Tumeimprove.
Kwenye goal conceded
Sio iko sawa, tumeimprove. Sema tumeimprove kwenye mechi 7.
nikisema iko sawa maana yake iko vizuri. Kwa hiyo iko na 100% record.
No, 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 no. Tusitumie neno iko vizuri. Pointi 7 za msimu uliopita, mwaka jana, msimu uliopita tulikuwa na pointi hizi baada ya mechi 7.
Nisikilize.
Kama hazikuwa hizi zimeongezeka, maana yake tumeimprove. Sio ziko sawa, ziko sawa maana yake tungekuwa na 21 na 21 tungesema ziko sawa. Kama zilikuwa less than 21, maana yake tumeimprove.
Aha. Kwa hiyo the issue hapo ni kwamba wewe unataka mimi nitumie neno ambalo wewe unalitaka wewe, lakini tafsiri yangu au maana yangu tayari inaeleweka na wengi ninachokizungumza.
Mbona mwanzo umetumia neno improve na sijataka mimi useme?
Kwa sasa umelitaka nirudie lile, nimetumia lingine hapo awali, ila niko vile vile. Kwa hiyo tuko sawa, tunaendelea kwenye hoja nyingine.
Yaani neno ziko sawa, maana yake ni kwamba tulichopata msimu uliopita baada ya mechi 7 na msimu huu ni kile kile, nasema zipo sawa, lakini
Ziko sawa nikisema ziko sawa namaanisha kwa michezo 7 mliocheza sasa, maana yake pointi mlizotakiwa kuzipata mmezipata zote, ndo maana yangu.
tunafanya comparison na last season kwa sababu mjadala ni kwamba Yanga msimu huu imeshuka kiwango kutoka msimu uliopita. Kwa hiyo msimu huu sasa hizi pointi ziko sawa na msimu uliopita au zimeimprove baada ya mechi 7?
With a fact, ngoja nikwambie.
Zimeimprove kwa sababu game ya nne walifungwa.
Okay,
Yeah.
Yaani msimu
zimeimprove.
Pita game ya nne walifungwa.
uliopita game ya 4 mlifungwa.
Walifungwa mbili moja.
Yeah.
Mlifungwa msimu huu,
Msimu huu mpaka sasa hivi
Game 7
Game 7 point
game 7
hawajafungwa.
21.
hamjafungwa.
Point 21.
kwa hiyo tumeimprove.
Imeimprove kwenye point.
Twende kwenye namba nyingine, Kitenge kaa mbali.
Mimi niko mbali naangalia tu, naangalia.
Twende kwenye namba nyingine,
Kwenye namba ya goli za kufunga.
Magoli
goli za kufunga. Msimu uliopita baada ya mechi tulifunga goli ngapi?
Wewe tuambie mlikuwa na goli ngapi?
20.
Sheikh, wewe upo studio, unaingia studio huna namba za kuchambua.
Wewe si umepiga simu kwa ajili ya kuchallenge, manake umeandaa fact zako na wewe. Wewe unapouliza na tegemea na sisi tukuulize.
Na mimi natamani mtu anapofanya analysis kama hii kubwa, unajadili timu kubwa kama Yanga, unakuwa na namba zako mezani kwamba timu hii imeimprove hapa, imefeli hapa, kwa sababu unaposema Yanga imeshuka kiwango, Kwa watu ambao wanasikiliza wanataka waelewe imeshuka kiwango kwenye area ipi. Hii timu inaitwa Yanga msimu huu haijaconcede goli lolote mpaka sasa hivi.
Ni sawa.
Tanzania pekee timu hiyo inaonekana imeshuka kiwango, haijafungwa goli lolote. Kuna hoja sijui nani kaizungumza, anasema Yanga inaruhusu nafasi kwenye mechi zake, wanashambuliwa. Ukija kuangalia hizo nafasi ambazo Yanga inashambuliwa kwenye mechi, yani hazizidi nafasi tatu. Hakuna timu hata moja toka tumeanza msimu huu ime create chance tatu kwenye goli la Yanga, lakini inaonekana Yanga imeshuka kiwango kwa sababu tu wapinzani ana create nafasi moja anarudi kuzuia. Tunakuja kuangalia ndugu zanguni, namna gani ya umiliki wa mpira. Sasa hivi sisi tuna percent ya 71% ya ball possession kwenye mechi zetu zote. Hakuna timu imewahi 71% possession.
71. 71. Yaani hapo Ali ngoja.
Hiyo ni average, hiyo ni average possession, ndio
Hapo hiyo ni sawa. Hiyo ni average possession ya mechi zote saba ama ni average possession kwa kila mchezo?
ya mechi, ni average possession ya mechi saba, sio kila mechi. Yaani nazungumza average possession ya mechi saba.
Okay, average possession ya mechi zote.
Yes. Haya, hiyo timu inaambiwaje imeshuka kiwango kama ina uwezo wa kumiliki mpira kwa namna hiyo?
Tuendelee. Sasa hapo kwenye goli mlizofunga msimu uliopita na msimu huu, mbona hujatufafanulia vizuri?
Ndio nimekuja hapo sasa. Yanga ina uwezo wa kucreate nafasi. Kwa mfano kwenye kila mechi sisi tuna average ya kucreate nafasi tano kuendelea.
Chances created.
Chances create kwenye kila mechi.
Goal scored, goal scored.
Chance twende basi taratibu kaka. Chance create tano kuendelea. Duniani kote, iwe umesoma mpira hujasoma mpira, wewe unauangalia tu mpira. Kitu cha kwanza ambacho timu inajivunia ni kutengeneza nafasi.
Nitajie chance kwa mfano mechi iliyopita Ali. Twende mechi iliyopita na Coast.
Ndio
Nitajie chance tano mlizo create.
mechi iliyopita na Coast, nikutajie chance tano.
Chance tano mlizo create. Mlizo create.
Haya, tunaanza chance, tuna chance moja ilipatikana ya first half, tulicreate nafasi mbili, nimeshindwa kuclear zote, lakini nafasi mbili first half.
Zipi sasa?
Tulikuja kucreate nafasi nyingine,
Za nani, yani zilimwangukia nani hizo chance?
sikumbuki exactly wachezaji, lakini Azizi alikosa nafasi kama sikumbuki vizuri.
Dube pia.
Nafikiri Dube pia alikosa nafasi exactly.
Dube.
Yes, yaani sikumbuki exactly, lakini ukirudia ile mechi dakika 90 kuna average ya kucreate hizo nafasi, na nafasi kitenge kwa kuwapa faida wa watu, nafasi inaweza kuwa half chances au ikawa nafasi kamili. Unaweza kucreate nafasi ambayo ni clear chance ambayo goal expected yake ikawa ni clear, lakini create nafasi ambayo ni half chance, mtu akaweza kufunga hiyo nafasi. Kwa hiyo haimaanishi ukisikia timu inatengeneza nafasi kwamba kila move inakutana goalkeeper na mshambuliaji au mshambuliaji na goli wazi. Tafsiri yake na ikawa inawekwa hivyo. Nataka tukiwa tunaichambua Yanga, ndugu zanguni, unaposema Yanga imeshuka kiwango, timu hiyo haijafungwa mchezo hata mmoja. Timu hiyo ina create nafasi, timu hiyo inaongoza kwa umiliki wa mpira. Tunakuwa tunanyima nafasi ya kuwaheshimu wapinzani ambao tunashiriki nao kwenye ligi. Yanga hii haijatengenezwa kwenye ligi yetu kufunga watu goli 5, 10 kila siku. Wapinzani wana improve, wapinzani wakiwa twende taratibu, nimalize kuongea basi kwanza.
Nadhani Ali maliza basi na sisi tuongee.
Wapinzani, yes, wapinzani wakiwa wana improve haimaanishi Yanga inakuwa mbovu. Yanga inakuwa mbovu ikiwa inashindwa kupata matokeo, lakini kama wapinzani wana improve, wanaimarisha namna yao ya kudefense, timu inacheza wakosa nafasi, wape nafasi pia. Ligi yetu inashika nafasi ya sita jamani, kwa ubora barani Afrika. Hii ligi Yanga ilikuwa inashinda goli 5, goli ngapi, goli ngapi, itakuwa na sifa hiyo. Kwa hiyo sometimes mechi inapoisha tuangalie pia, okay, Yanga amekosa nafasi mbili, lakini wapinzani tumecheza mechi na JKT sisi wamecheza pungufu namna gani walikuwa wanacheza na discipline ya ulinzi. Asifiwe kocha wao Ahmad Ally, ameweza kucheza na defensive approach akiwa pungufu kwenye mechi, ameweza kuicontain Yanga. Hapewi sifa kocha ambaye katengeneza huo mpango, inakuja kuzungumza Yanga imeshuka kiwango. Mimi naamini kabisa kushuka kiwango kwa timu kuwe kuna maana, ni hiyo timu inapoteza mechi kwa maana kutokucheza vizuri, yani kutokufunga magoli haitafsiri kutokucheza vizuri.
Yaani kwamba Yanga haichezi vizuri kwa sababu haifungi magoli. Mi sidhani kama hiyo ni tafsiri sahihi.
Sawa.
Timu haichezi vizuri kwa maana yake hiyo timu haimiliki mchezo, haina setup ya kiuchezaji na haicreate hizo nafasi. Lakini mi sidhani, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba timu ikiwa haifungi goli, tafsiri yake kwamba tena sio goli, haifungi magoli mengi, tafsiri yake timu haichezi vizuri.
Sawa. Na sisi tunaweza kuongea sasa hapo.
Karibu.
Ah, okay. Na umeongea vizuri sana na nadhani kuna point ambazo umezimiss wakati tunazizungumza. Either ulikuwa bado haujaanza kusikiliza au ulikuwa unafanya kitu kingine au haukuwa aware na tunachozungumza.
Nimesikiliza chote ndugu yangu.
Aha, okay. Kama umesikiliza chote basi kuna point ambayo utasikia au utakuwa unakumbuka kama tulizungumza kuwa huenda ikawa hata hizi timu ambazo mnakutana nazo sasa zimeshang'amua namna ya kucheza na nyie na kuna namna ambazo zinaweka ugumu kwenye hizi mechi pia. Kwa hiyo sio kwamba labda ni nyinyi tu peke yenu kwamba labda Yanga tu imeshuka, hapana. Kuna improvement kwa timu zingine na ndio maana pia kuna hii changamoto ambayo sasa hivi mnakuwa mnaipitia. Na tukisema labda kushuka kiwango ni neno ambalo linaweza likawa ni general sana. Lakini maana ni kwamba ukisema kushuka kiwango na ukaigeneralize ni ngumu kwa mtu mwingine kuelewa au kukubalika, kwa sababu kwanza Yanga ndio timu ambayo ina 100% record. Nadhani tulizungumza hapa kama ndio timu pekee ambayo ina 100% record ya kushinda mechi zote, haijaruhusu goli, maanake iko ndo superior kuliko timu nyingine yoyote, na iko nyuma kwa alama takriban 2 tu kwenye msimamo wa ligi, na ni kwa sababu ina mchezo mmoja pungufu.
Sahihi kabisa.
Kwa aina ya trend ya matokeo ambayo iko nayo, obviously utakuwa unaipigia hesabu ya pointi 3 kwenye mchezo ambao uko mkononi, kwa maana ya kwamba kama wangecheza mechi zote possibly wangekuwa na alama 24 kama wangecheza michezo sawa sawa na wengine. Na ndio maana tukawa tunasema kwamba kuelekea kwenye hii michezo miwili ambayo inafuata pengine ni michezo muhimu sana kwa Yanga, kwa sababu wanacheza against na timu ambayo na yenyewe ina draw moja tu katika michezo yake 8 iliyocheza, Singida ambaye ndio mnakutana naye leo, ana almost zaidi ya 90% ya performance yake kwa msimu huu. Alafu kuna Azam mechi inayofuata ambaye alimaliza wa pili msimu uliopita. Kwa naye mpaka sasa hivi tunamhesabu kama ni title contender. Kwa hizi ni mechi muhimu kuelekea kwa Yanga kutetea ubingwa wake. That's true. Kuna maeneo ambayo Yanga imeimprove na ndo kama hayo ambayo ulianza nayo wewe kusema kwamba mpaka sasa hivi haija concede goli mpaka sasa hivi.
Tunarudi hapo hapo Job na Ally Kamwe, tumalize hili jambo.